Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa wako pendwa, kipindi ukipendacho. Ni kipindi gani hicho? Kipindi cha Kumbuka Nijifunze. Tunajifunza wapi leo na tunajifunza nini? Leo tupo katika mitaa ya Kianga Dole. Tupo huku kwa ajili ya kujifunza masala ya dini. Leo tupo na swali linalosema kwamba moja kati ya vitu muhimu ambavyo anatakiwa kuvifanyiwa, anavyotakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala maiti ina rakaa ngapi? Nahitaji unijibu. Lakini nakupa fursa pia uko mwisho uje kuniandikia swala maiti ina rakaa ngapi. Pamoja nami naitwa Hamad Bakari, Riyadh TV Online ZNZ. Nyuma ya kamera yupo setup wangu Abdurrahman Saleh Kibuda, amesimama huko nyuma anasababisha mimi naonekana hapa, lakini naye pia unapata kunifahamu kile ambacho alikuwa na kizungumza. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Habari?
Njema tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Memusa.
Musa Memusa, unajishughulisha na nini haswa hapa?
Najishughulisha na kutoa taarifa kuhusiana na skuli ya kilimo ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo na maelezo kuhusiana na chuo cha skuli ya kilimo pamoja na kufanya udahili kwa wanafunzi ambao wanakuja kuomba.
Asante sana. Mimi na swali linalosema kwamba moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Maiti yote ya Kiislamu inatakiwa iswaliwe. Je, swala ya jeneza ina rakaa ngapi?
Sala ya jeneza. Sala ya jeneza ina rakaa naweza kusema 4 kwa 1.
4 4 kwa 1.
Kwa moja.
Kivipi?
Swala ya jeneza haina rukuu wala haina sujudu. Tunasali pale pale, kuna takbira tu lakini rakaa moja. Naweza kusema hivyo.
Mashallah.
Asante.
Umekumbuka, wengine watajifunza kutokana na kile ambacho unakikumbuka, lakini hongera pia.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail Osman Hassan.
Ismail Ismail Osman Hassan, unajishughulisha na nini haswa hapa na wewe ni nani hapa?
Othman Hassan. Mimi hapa ni mkuu katika hichi kitengo na tunajishughulisha katika masuala ya ufugaji wa sungura kama unavyoona hapo na matibabu ya wanyama.
Bwana, moja ya vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Unaweza kuniambia swala maiti ina rakaa ngapi?
Swala maiti ina rakaa, yani wanasema ina rakaa moja, yani haina sujudu wala haina takbir, yani ni hapa juu tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, natoa salamu.
Asante sana, mashallah.
Asante.
Umekumbuka Animal Doctor, wengine watajifunza na kuangalia kutokana na ukumbusho wako.
Haya, asante, asante.
Lakini nataka supu ya sungura vipi?
Haya, inshallah. Wewe mwenyewe tu karibu.
Asante bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo mama?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saumu Hassan Ali.
Mama Saumu, unajishughulisha na nini haswa hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wa Mwanakwerekwe na hapa niko katika jumuiya ya wafanyabiashara Mwanakwerekwe.
Kazi yako hasa hapa ni muuzaji wa nini na nini?
Anauza vitunguu, tungule, pilipili boga na karoti, ndio biashara zangu.
Moja kati ya vitu muhimu ambavyo wanatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala ya jeneza ama swala ya maiti ina rakaa ngapi?
Sala ya jeneza au ya maiti? Yaani sala ya maiti anakuswaliwa raka haina raka sala maiti.
Mashallah.
Ndio nasema haina raka sala maiti.
Mashallah mama, umekumbuka, ingine utajifunza kutokana na ukumbusho wako. Ni kweli swala maiti haina rakaa.
Jengine?
Ndio hilo tu.
Tayari.
Haya, asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Jina naitwa Ahmadi Haji Ahmadi.
Ahmad, unajishughulisha na nini haswa hapa?
Mimi najishughulisha na spice na matunda matunda haya.
Naam ustazi, moja kati ya vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala ya jeneza ina rakaa ngapi?
Swala ya jeneza haina rakaa ndugu yangu.
Mashallah, umekumbuka, ingine utajifunza kutokana na kile ulichokikumbuka chenye kheri kwa jamii na umma.
Inshallah. Tuko pamoja inshallah. Karibu.
Okay, asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Firdaus Saif.
Firdaus, unatokea wapi?
Natokezea maeneo ya Bububu.
Unatokea Bububu. Hapo umekuja kufanya nini hasa?
Yaani nimekuja katika maonyesho haya hapa siku za kilimo, yani siku za nane nane zile. Nimekuja kuangalia maonyesho mbalimbali.
Firdaus, moja ya vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala maiti ina rakaa ngapi?
Swala maiti haina rakaa.
Mashallah.
Thank you.
Umekumbuka, ingawa utajifunza kutokana na ukumbusho wako, kutokana na kukumbuka kwako wengine wanapata kujifunza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za harakati?
Salama salama salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Isa Mohamed.
Hamisi Isa Muhammad, unajishughulisha na nini hasa hapa na wewe ni nani hapa?
Mimi ni mmoja katika wadau wa masuala mazima ya kilimo, hususan masuala ya kilimo hai, na tuko hapa katika banda letu ambalo linaitwa Uwamwima. Uwamwima ni jumuiya ya wakulima mboga mboga na matunda Zanzibar. Kwa hivyo tunajishughulisha sana na wanachama wetu ambao wamejiunga na jumuiya hii katika kutoa huduma mbalimbali ikiwemo hususan masuala ya taaluma juu ya ukulima bora katika masuala ya mboga mboga na matunda ili kuweza kuifidi jamii, kuilisha jamii masuala ya mboga mboga na matunda.
Shehe wangu, moja kati ya vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Hivi swala maiti ina rakaa ngapi?
Naona suala haliendani na nini, kwa sababu kwa kawaida sala ya maiti huwa hatuzungumzi kwamba kuna rakaa ngapi, sie huwa tunazungumza kwamba kuna takbira ngapi, na kwa kawaida zinakuwa ni takbira nne.
Kwa swala maiti haina rakaa au inazo rakaa?
Hakuna rakaa, lakini kuna takbira nne ambazo zinakuwa zina utaratibu wake waweza kuzifanya mpaka ikatimia ile sala ya maiti yenyewe. Kwa hiyo rakaa maana yake tunazungumzia habari ya kusimama, kurukuu, kusujudu, lakini hii haina sijida. Kwa hivyo hatuwezi tukahesabu rakaa, tunahesabu zile takbir ambazo tunazokuwa zinasoma kila baada ya ule utaratibu wa lile tendo jingine linalofuata baada ya takbira yenyewe.
Mashallah, mtazamaji amekumbuka, wengine mnajifunza kutokana na yeye. Si elimu ya kilimo tu, dini ipo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mundhir Hakim Omar.
Mundhir Hakimu, wewe ni kama nani hapa, unafanya kazi gani?
Mimi hapa ni kama mjasiriamali, kama nilivyojasiriamali wengine, na natoka katika kituo cha VTA Mwanakwerekwe. Tupo hapa kwa ajili ya maonyesho, kuja kuonyesha vitu ambavyo tulivyoviandaa hapo awali.
Swali jingine bosi wangu, moja kati ya vitu muhimu ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala maiti na rakaa ngapi?
Swala maiti haina rakaa.
Mashallah, jamaa kabutua, swala maiti haina rakaa. Amekumbuka, wengine tunajifunza kutokana na kukumbuka kwake. Wewe unajua swala maiti na rakaa ngapi? Niandikie hapo chini. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sada Vuai Haji, ni mwanafunzi kutoka chuo cha mafunzo ya Amali Mkokotoni, najishughulisha katika fani ya welding.
Unajishughulisha na nini hasa hapa wewe?
Hasa najihusisha katika fani ya welding.
Welding. Mtoto wa kike welding.
Hey.
Mmoja kati ya vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Nataka uniambie swala maiti na rakaa ngapi?
Swala maiti kiukweli sijaizingatia sana, lakini swala maiti kwa hisi mimi ninavyohisi naraka sijui, sijajua kwanza.
Hujui. Upo tayari kujifunza?
Ndio.
Unapaswa kujifunza ili kulitambua hili.
Asante.
Au nikufunze nikwambie swala maiti na rakaa ngapi?
Ehe, nifunze uniambie nijue.
Nitakwambia behind the scene, nitakwambia.
Poa, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbaruk Ali Mbaruk.
Mbaruk Ali Mbaruk, wewe ni kama nani hasa hapa?
Mimi hapa ni kama mwanafunzi.
Mwanafunzi. Unajishughulisha na kitu gani mwanafunzi hapa?
Hapa nipo katika upande wa kusomea fani ya umeme wa magari.
Moja ya vitu ambavyo kwa ni vya msingi katika maisha ya binadamu, au moja kati ya vitu vya msingi anavyofanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, unaweza kaniambia swala maiti na rakaa ngapi?
Swala maiti haina rakaa, isipokuwa swala maiti ina Tunasema swala ya maiti inaswaliwa kwa takbira.
Takbira.
Kwa hiyo tunakuwa tuna takbira zetu 4.
Mashallah, umekumbuka. Mtazamaji atajifunza kutokana na ukumbusho wako, kwa sababu inaonekana sio welding tu wala sio umeme wa magari tu, hata dini katika kichwa bado ipo.
Sawa sawa, ipo kidogo.
Asante sana bwana.
Asante nawe pia.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rahma Hamisi Hamadi.
Rahma Hamisi Ahmadi, we ni nani katika banda hili na unajishughulisha na kitu gani hasa?
Mimi ni mwanafunzi katika fani ya umeme, najishughulisha masuala ya umeme wiring.
Moja kati ya vitu vya msingi ambavyo anatakiwa kufanyiwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala ya jeneza ina rakaa ngapi?
Sala ya jeneza ina rakaa
Ina rakaa mbili.
2.
Rahma, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Unapaswa kujifunza hili na jingine ili uweze kutambua namna gani unaweza kukabiliana na kila kitu kilichokuwepo katika jamii, lakini pia katika dini yako. Unaitwa nani?
Hadia Saleh, Kizimbani,
Hadia Saleh, unakaa wapi? Kizimbani. Unasoma skuli gani?
Langoni Secondary School.
Langoni Secondary School. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kufanyiwa maiti wa Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala maiti ina rakaa ngapi?
Swala ya maiti haina rakaa bali na takbira.
Mashallah.
Asante.
Umekumbuka, ingawa utajifunza kutokana na ukumbusho wako. Ukhti.
Asante sana. Jazakallah khair.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Tausi Ramadhan Omar.
Tausi, unakalia wapi?
Nakalia Kizimbani.
Anakalia Kizimbani. Tausi, moja kati ya vitu muhimu na vya msingi kwa maiti ya Kiislamu ni kuswaliwa. Je, swala maiti ina rakaa ngapi?
Kwa upande wa swala maiti haina rakaa bali na takbira 4 tu.
Mashallah.
Asante.
Tausi amekumbuka, wengine tunajifunza. Ukumbusho wake uwe mafunzo kwako wewe. Shukran.
Asante.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umenufaika, lakini pia umekumbuka, umejifunza kutokana na yale aliyokumbuka. Huu si mwisho na kuletea fursa kwako wewe. Je, swala maiti ndugu yangu Muislamu ina rakaa ngapi? Hebu niandikie hapo chini kupitia comment. Mimi nitakupa jibu, lakini before kukupa jibu ndugu yangu, niambie kutoka ndani ya nafsi yako, swala maiti wewe unakumbuka ama unajua ina rakaa ngapi? Niandikie hapo. Lakini acha nikupe majibu wakati wewe huku unaendelea kufikiria. E bwana, swala maiti haina rakaa, isipokuwa swala maiti ina takbira 4 kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Swala maiti haina rakaa. Hayo ndio yalikuwa majibu yake. Mimi naitwa Hamad Bakari wa Riyadh TV Online ZNZ. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ. Hapa umefika, huu ni uwanja wa elimu. Utaelimika kadri tunavyoweza.